Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baada ya kuwepo kwa maswali mengi zaidi na taarifa tofauti tofauti kuhusiana na aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba Sport Club Juma Mgunda kueleza kuwa wengine walidai Juma Mgunda amefukuzwa Simba Sport Club na wengine walikuja na taarifa kwamba kocha mkuu Robertinho Oliveira hamtaki kocha huyo kuwepo kwenye benchi la ufundi. Sasa taarifa zikawa ni tofauti tofauti, hasa wakizingatia kuwa hata Juma Mgunda kuwa sehemu ya watu ambao wamesafiri kwenda Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja wa 2023 2024. Lakini baadaye pia zilikuja taarifa kwamba Juma Mgunda huenda akapewa timu ya wanawake, yani Simba Queens, akawa kocha mkuu. Sasa rasmi siku ya leo uongozi wa Simba Sport Club kupitia kwa mtendaji mkuu wa timu hiyo Imani Kajula amethibitisha kuwa kocha Juma Mgunda atakuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu za vijana na pia ataingia katika timu zote za Simba kama mshauri. Wakati akitoa taarifa hiyo, mtendaji mkuu Imani Kajula amesema kuwa kocha Mgunda ana uzoefu mkubwa na atatumika katika timu za vijana, timu ya wanawake na hata timu ya wakubwa, yani Simba Sport Club ile senior team. Sasa ndo taarifa ambayo imetolewa siku ya leo na uongozi wa Simba Sport Club akithibitisha kwamba Juma Mgunda bado yupo sana kwenye viunga vya Simba Sport Club. Ikumbukwe Juma Mgunda aliwahi pia kuwa kocha mkuu wa muda wa Simba Sport Club baada ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Zoran Maki kuachana na Simba Sport Club na kwenda kwenye timu ya Misri El Ittihad. Sasa kocha Juma Mgunda akapewa kama kocha mkuu wa muda, akaiongoza timu hiyo ikafanikiwa kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League, lakini baadaye akaja kocha Robertinho Oliveira akachukua jahazi na Juma Mgunda akawa kocha msaidizi. Sasa uongozi wa Simba umeona si vema kumwacha Juma Mgunda ambaye analifahamu sana soka la Tanzania, lakini pia anawafahamu wachezaji wengi wa Tanzania. Wameamua kumpa cheo ambacho atakuwa akishirikiana na Robertinho Oliveira, yani atakuwa ni mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kumshauri Robertinho namna gani ya kucheza, namna gani ya kuwatumia baadhi ya wachezaji ambao wanapatikana ndani ya Simba Sport Club, lakini pia ambao ni Watanzania wanasakata kabumbu ndani ya Simba Sport Club. Hizo ndo taarifa ambazo zimetolewa siku ya leo na uongozi wa Simba Sport Club kuhusiana na hatima ya kocha mkuu Juma Mgunda. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa, kila dakika. Baada ya kuwepo kwa maswali mengi zaidi na taarifa tofauti tofauti kuhusiana na aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba Sport Club Juma Mgunda kueleza kuwa wengine walidai Juma Mgunda amefukuzwa Simba Sport Club na wengine walikuja na taarifa kwamba kocha mkuu Robertinho Oliveira hamtaki kocha huyo kuwepo kwenye benchi la ufundi. Sasa taarifa zikawa ni tofauti tofauti, hasa wakizingatia kuwa hata Juma Mgunda kuwa sehemu ya watu ambao wamesafiri kwenda Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja wa 2023 2024. Lakini baadaye pia zilikuja taarifa kwamba Juma Mgunda huenda akapewa timu ya wanawake, yani Simba Queens, akawa kocha mkuu. Sasa rasmi siku ya leo uongozi wa Simba Sport Club kupitia kwa mtendaji mkuu wa timu hiyo Imani Kajula amethibitisha kuwa kocha Juma Mgunda atakuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu za vijana na pia ataingia katika timu zote za Simba kama mshauri. Wakati akitoa taarifa hiyo, mtendaji mkuu Imani Kajula amesema kuwa kocha Mgunda ana uzoefu mkubwa na atatumika katika timu za vijana, timu ya wanawake na hata timu ya wakubwa, yani Simba Sport Club ile senior team. Sasa ndo taarifa ambayo imetolewa siku ya leo na uongozi wa Simba Sport Club akithibitisha kwamba Juma Mgunda bado yupo sana kwenye viunga vya Simba Sport Club. Ikumbukwe Juma Mgunda aliwahi pia kuwa kocha mkuu wa muda wa Simba Sport Club baada ya aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Zoran Maki kuachana na Simba Sport Club na kwenda kwenye timu ya Misri El Ittihad. Sasa kocha Juma Mgunda akapewa kama kocha mkuu wa muda, akaiongoza timu hiyo ikafanikiwa kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League, lakini baadaye akaja kocha Robertinho Oliveira akachukua jahazi na Juma Mgunda akawa kocha msaidizi. Sasa uongozi wa Simba umeona si vema kumwacha Juma Mgunda ambaye analifahamu sana soka la Tanzania, lakini pia anawafahamu wachezaji wengi wa Tanzania. Wameamua kumpa cheo ambacho atakuwa akishirikiana na Robertinho Oliveira, yani atakuwa ni mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kumshauri Robertinho namna gani ya kucheza, namna gani ya kuwatumia baadhi ya wachezaji ambao wanapatikana ndani ya Simba Sport Club, lakini pia ambao ni Watanzania wanasakata kabumbu ndani ya Simba Sport Club. Hizo ndo taarifa ambazo zimetolewa siku ya leo na uongozi wa Simba Sport Club kuhusiana na hatima ya kocha mkuu Juma Mgunda. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa, kila dakika.